Nyingine ambayo anakwenda kupigwa na Captain Mwamba, inawekwa cross ndani kule, ni nyepesi mno, lakini bado Azam FC ni Kagera tena wameupoka mpira ule, mlinda mlango amekaa vyema, bado wanaonana vijana wa Kagera, inawekwa katikati huku la wanafanya makosa tena Azam FC pembeni huku wanaweka shuti kubwa na sio faida wala haijaleta hatari katika lango la Azam FC. Ni Azam amepoka mpira haraka haraka pembeni sana kule, Timotheo na ameukuta Timotheo anaweka cross ndani kule, Captain Mwamba kabisa anahakikisha jaribio lile haliendi kukamilika. Kagera Sugar bado wakichachamaa, nafasi nyingine nzuri leo wanaweka, inapiga katika nyavu za pembeni, nafasi maridhawa, nafasi nzuri sana ambayo wamepata Kagera Sugar, lakini wameshindwa kuweka mpira kimiani. Ni Bernard Thomas Nkola, alikuwa ni yeye tu na goli ama yeye na lango, wakicheza katika zoni yao Kagera Sugar. Hamad Saidi Mnyeto, nafasi nzuri ya Cyprian Kachwele, ni yule yule wa mara zote Cyprian Kachwele ameweka bao hapa, ameweka goli la kuwatanguliza Azam FC, akiandika bao lake la nne katika michuano hii. Control nzuri sana, walifanya makosa walinzi wa Kagera Sugar na mpira ambao ulimfikia vyema Cyprian Kachwele. Paul Gervasi Kamtewe amelala yo. Mahamudi Haji ameondoka ya kwanza ile, ya pili akilizongea lango, anaweka tena Cyprian Kachwele. Ni nafasi baada ya nafasi, Cyprian Kachwele anaandika bao la pili hapo kwa Azam FC, ni bao lake la tano.
Azam FC Cyprian Kachwele, jezi namba 58.
Kagera Sugar hawana la kufanya, makosa ya kiulinzi ambayo inawapelekea jahazi lao kuzamishwa tena na Cyprian Kachwele.
Azam FC 2, Kagera Sugar 0.
Bao limefungwa la aina ile ile ambalo lilifungwa mara ya kwanza. Mlinda mlango Paul Gervasi Kamtewe vile vile ambavyo alifungwa, na wanaopoka tena vijana wa Azam FC. Cyprian Kachwele anadanganya na umiliki upo kwake tena. Kachwele anaweka cross ndani kule, lakini kwa hii inakuwa ni nyepesi kwa Paul Gervasi Kamtewe. Inawekwa mpira mwingi huku ambao anakwenda kuzuiliwa na Karimu Bakiri Mfaume. Ameiacha tena Cyprian Kachwele. Kachwele Cyprian tena katika nafasi pembeni kuweka cross ndani kule. Kwa mara hii anaambiwa na mlinda mlango wa Kagera Sugar kwamba haiwezekani. Paul Gervasi Mkatewe. Cyprian Kachwele mwamba kweli kweli, mwamba usioanguka. Hii cross ambayo amekwenda kuiweka, lakini mlinda mlango wa Kagera Sugar amekwenda kukaa sawa bin sawia na kuituliza katika mikono yake vyema kabisa.
Mimi nazungumza huko sababu.
Wakicheza vyema na kuonana vijana wa Kagera Sugar. Hussein Kombo anaitoa nzuri ile jaribio jingine, lakini mpira ni wa Mafyongo na unakwenda nje, unakuwa ni mwepesi mwepesi mno. Ameweka pembeni kwa Bakiri. Bakiri Mfaume ameweka 1-2 nzuri, imefikia tena ndani ya box, anajaribu kumchukua mtu, anaweka cross ndani kule, sasa inawekwa tena, lakini Hussein Shabani Komba anashindwa kumalizia. Bakiri Mfaume, Hussein Hija Shamte Leader, aliyekiwa nzuri Hija Shamte Leader. Unaweza kusema vijana wa Kagera Sugar wamekula nini leo? Alijaribu kupigwa kikoi hapa na ikiwekwa sehemu nyepesi nyeupe mno. Ya kwanza ikashindikana ile. Hussein Shabani Kombo ambaye ameingia hivi karibuni kuchukua nafasi ya Ali Abdalla Selemani. Ile maana ya burudani kwa wote, kwa yeyote ambaye yuko katika mazingira haya anaweza kuja kujiongea na naam, amewekwa chini pale, lakini mwamuzi amemeza kipenga, ni wa kurusha mpira ule. Nafasi nyingine kwa Kagera Sugar, inawekwa pasi ya chini chini kama nyoka, lakini inashindwa kulifikia lango la Azam FC vyema. Cyprian Kachwele Nduije Anazidiwa maarifa na nguvu. Nafasi nyingine tena, Mahamud Haji anaweka cross ndani kule, Kachwele ni yule yule, hat-trick, hat-trick! Cyprian Kachwele mwamba kweli kweli.
Azam FC wanapata goli kupitia mfungaji jezi namba 50.
Mchezo kwao hutunzwa, yeye anachokifanya ni kuusukuma mpira ule uje wavuni. Tazama, ile ilikuwa ni mazungumzo mazuri ya miguu ya wachezaji wawili wa Azam FC. Mahamud Haji ambaye aliwekewa na Cyprian Kachwele na baadaye akaiomba tena Cyprian Kachwele na kuisukuma ndani ya wavu. Limekuwa ni bao lake la tatu, ni hat-trick. Na Azam FC hapa anapata faida ya mabao matatu kipindi hiki cha kwanza.
Mpira ni mapumziko.
Kinamalizika kwa wanaume wawili, mmoja kupotea katika kipindi cha kwanza.
Matokeo mpaka sasa Azam FC 3 Kari jezi namba 45 anaingia Athman Msosole jezi namba 49.
Mwamuzi aweze kuanza kabumbu hapa. Naam, na karibu sana. Assalamu alaikum. Kabumbu imekwisha anza katika dimba la Azam Complex Chamazi, lakini unaopoka vyema vijana wa Azam FC. Cyprian Kachwele. Kachwele Cyprian sasa katika umiliki wa mpira anaweka pembeni vyema kule sasa ndani ya boksi. Wanaweka lakini nakataliwa na kapteni. Kapteni wa Kagera Sugar Frenki Sefania Nduhije amekwenda kupambana mambo yasikamilike. Wanacheza na kuonana vijana wa Azam FC. Ikija ya blue sawa, ya njano, nyekundu. Haya, nafasi nyingine ile ameizungusha, lakini imeshindwa kuwapa faida. Pasi ile nzuri, lakini wanakaa vyema vijana wa Azam na kuondoka sasa mdogo mdogo kwa spidi ya hali ya juu. Ni Saidi anaweka cross ndani kule, lakini inakuwa ni nyepesi mno mno sana. Ni Kagera Sugar. Hija Shamtelida pembeni huku sasa, Wakarimu anaweka cross ndani kule, lakini anakaa vyema. Bravo, bravo mlinda mlango wa Azam FC Shaban Kombo. Kombo Shaban amepitiwa mwamba yule na Ali Salum. Nafasi nzuri ambayo kwenda kuitengeneza Kagera Sugar. Crispian Regasira Geoffrey, na mwamuzi ameshatoa kadi ya njano. Ni anapewa kadi ya njano hapo mwamba huyo hapo, nambari 55 Ali Chamlungu. Ni mpira wa kurusha sasa, captain wa Kagera Sugar anajaribu kutengeneza nafasi nyingine, lakini njia bado ni ngumu kule pembeni. Njia imekuwa ni ngumu, ni ngumu sana. Ni mazingira karibu. Shaban Kombo anaweka mpira ule ndani. Haya, anautolea mpira ule. Bravo, bravo Bakari ambaye amekwenda kuwakatalia Kagera Sugar. Imewekwa pembeni na imefika sasa. Crispian anaweka cross nzuri pembeni huku sasa. Nafasi nyingine wanaishindwa hapa. Msosola, Athumani Msosola ameweka pasi nzuri, lakini captain ameshindwa kuweka mpira. Frank Sefania Nduhije. Haya, anajaribu sasa kuhakikisha nafasi ile inapatikana. Cyprian Kachwele. Kachwele ameweka pasi nzuri ambayo imemfikia Ali Salum pembeni tena. Imewekwa kati huku kichwa kile, lakini mpira unakwenda nje. Lakini imeshindwa kuwa katika eneo salama la kuwapa mafanikio ya bao la 4 Azam FC. Saidi Daudi ambaye alitengeneza jaribio lile na kumwachia mpira Cyprian Kachwele, na Kachwele naye akaiachia ile kwa Ali Salum mwamba ambaye anachomekea kama yuko shule, na ikafika vyema pembeni kule.
Mabadiliko kwa Azam FC, natoka Amos Nada jezi namba 74.
Wakati inaachiwa anaambiwa tayari umeshaotea kijana. Mahamudu Haji wanaweka cross ndani sasa, lakini inakuwa mpira ni mwingi sana na unashindwa kumfikia vyema Cyprian Kachwele. Ali Salum ameiweka pembeni kule sasa, nafasi nyingine kwa Azam FC. Ameshafika Cyprian Kachwele anaweka mpira lakini unakwenda nje. Athumani Msosole Kasim Feka cross ndani kule, lakini ni nyepesi mno. Ni vijana wa Kagera Sugar. Hija Shamte, Hija Shamte leader, Hija Shamte, mpira ambao unakwenda nje. Haya, kianzisha mpira ama kona fupi, na cross ndani kule, inajibiwa kwa kichwa, lakini mpira unakwenda nje.
Hitimisha dakika 45 za kipindi cha pili.
Ni Azam, ni Kagera tena. Christian Lwegasira ameipeleka mbele kule, wanakaa vyema bado. Nafasi nyingine kwa Shabani Komba, amewekwa chini, ni penalty, penalty kwa mujibu wa mwamuzi. Aliyekwa chini Kasim Feka. Habib Habib bila ajizi amekwenda kuwapa faida Kagera Sugar hapa ya mpira wa penalty, nafasi ambayo pasi mpenyezo iliwekwa na Shabani Kombo, kwamba yeye anaweza kucheza mipira hii. Haya, Shabani Kombo anaweka mpira kimiani, kama sio kukwamisha ndani ya kamba.
Kagera Sugar wanapata goli.
Huyu ni Shabani Kombo.
Mfungaji ni Hussein FC 3, Kagera Sugar 1.
Ni nafasi ambayo imewapa nafasi ya mpira wa penalty na Shabani Kombo akahakikisha kwamba mpira unazama ndani ya kamba. Haya, imewekwa nyingine tena Cyprian Kachwele. Ilikuwa ni nafasi nzuri ya dhahabu kweli kweli, anaweka sure pass. Dakika 90 zimemalizika za mchezo. Azam FC ni 3, Kagera Sugar 1. Mimi ni Sefu Bongi. Bye bye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.